Eneo bunge hili la Westlands ambaye ni wakili Nelson Havi ambaye anagombea kiti hicho kwa chama cha UDA. Ni mmoja wa wapiga kura ambao pia wameweza kuwasili hapa tangia alikuwa hapa asubuhi kabisa kuweza kusubiri kupiga kura, na nitazungumza tu naye ili aweze kunipa yale ambayo ameweza kuona na matarajio yake katika siku hii. Shukran sana kwa kujiunga nasi, tuko katika runinga ya Citizen. Pengine tueleze tu unahisi vipi na pengine umeona nini kama mpiga kura kwanza?
Mwanzo nina furaha sana kwa sababu wapiga kura wengi sana wamejitokeza, na ijapokuwa tumechelewa kidogo, wao wamekuwa na subra. Subira huvuta heri, na punde si piga kura, natumai wote wataweza kupiga kura, waendelee na kazi zao, na mwisho wa siku bila shaka eneo la uwakilishi bungeni la Westlands litakuwa na mjumbe ambaye wao wanamtarajia. Maamuzi yao yatatupatia ushindi sisi sote watu wa Westlands.
Pengine kama mgombea wa kiti cha ubunge na ninatumai kwamba una wawakilishi wako katika kituo hiki cha kupiga kura, wamekueleza ni kwa nini pengine zoezi la kupiga kura limechelewa?
Niko na wasimamizi wangu hapa, na pia mimi nilimpigia simu naibu wa msimamizi wa eneo hili, akaniambia kwamba walikuwa na uzito wa kazi, na aliniambia niwe na subira, na sisi tumekuwa na subira, na umeona makaratasi ya kupiga kura yamewasili. Hatutakuwa na lalama yoyote kwa sababu kazi hii ni kazi ya uzito, tuwezi kulaumu maafisa wa IEBC. Bila shaka walikuwa na sababu ambayo ilifanya wachelewe. Naam.
Pengine tukimalizia tu, siku hii ina umuhimu gani kwako kama mgombea wa kiti cha ubunge?
Siku hii ni ya muhimu sana kwangu kwa sababu mwanzo mimi ni mpiga kura hapa Westlands. Pili, mimi kama wakili niliamua nijitoshe katika ulingo wa kisiasa ili nipate nafasi bora ya kuhudumia Wakenya na hasa watu wa Westlands.